Leo wakutanisha wastaafu wa polisi, hao walikuwa ni maofisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali kutoka jeshi la polisi ambao wamestaafu. Kwa hiyo nimeona ni vema niwakutanishe, tukutana nao ili kuweza kujadili masuala mbalimbali, lakini lengo kubwa kwanza kuwashukuru kwa ushirikiano ambao wameuonesha, wameutoa kwa jeshi la polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kwa hiyo ilikuwa ni shukrani kuwashukuru, lakini sambamba na hilo kuwaomba kwamba wawe na ushirikiano huo uwe endelevu ili mkoa wetu wa Dodoma uendelee kuwa salama, kuhakikisha kwamba usalama wa raia na mali zao unaendelea kuimarishwa. Nimeona kwamba tukikutana na hawa wastaafu ni kitu cha thamani sana, kwamba tunawatambua, tunawathamini kwa kuwa wamefanya kazi kubwa katika jeshi la polisi, wamejitoa kuhakikisha kwamba ulinzi wa raia na mali zao unakuwa salama, na ndio jukumu la jeshi la polisi. Lakini sisi tunawatambua jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, tunawatambua ni watu wenye thamani. Kwa hiyo na wao wamejisikia vizuri kuona kwamba tunawatambua, sababu tumewaomba kwamba mbali ya mambo mengine tumesikiza changamoto zao nyingi na kuangalia namna gani ya kuweza kuzitatua, lakini kikubwa tumewaomba na wao wako tayari kushirikiana na sisi katika utoaji wa elimu ya ulinzi shirikishi, polisi jamii na ulinzi shirikishi, kwa maana kwenye kata tuna wakaguzi wa kata. Kwa hiyo nao kwa sababu wanauelewa wa masuala mazima ya ulinzi shirikishi, kwa hiyo tutawatumia kuweza kutoa elimu. Kwa hiyo tumechota ujuzi, tumechota uzoefu, tumevuna uzoefu na ujuzi kutoka kwa hao wastaafu, sababu wana uzoefu na uzoefu, wamefanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekipata kutoka kwao. Kwa hiyo tukitumia ujuzi na uzoefu tutaimarisha utendaji, tutazidi kuimarisha utendaji wa jeshi la polisi, kwa sababu wao wako kule mtaani, wanajua kinachoendelea, wanaishi na jamii. Kwa hiyo tukasema ni vema tuchukue fursa hii kuweza kuwatumia, tusiwache hivi hivi. Kwa hiyo tumewasihi wale wote ambao wamestaafu wawe na moyo wa shukrani na wazingatie kwamba nao walikuwa watumishi, hii kazi imewasaidia mpaka walipofikia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na moyo wa shukrani na kutokujihusisha na uhalifu, vitendo vyote vya uhalifu wasijihusishe.
Kwa majina mimi naitwa mstaafu wa Jeshi la Polisi Sub Sergeant Antonia Joseph Mzenga. Lakini kwa namna ya pekee namshukuru sana RPC wa Dodoma Afande Katabazi kwa maono ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia na kutuita leo hapa kwenye kikao kama wastaafu wote wa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kufahamiana na kushirikishana mambo mbalimbali yakiwepo ya kijamii. Kwa maana sisi baada ya kustaafu ni wastaafu tu ndani ya jeshi la polisi, lakini bado pia ni askari. Pia tunashiriki sana katika shughuli za ulinzi, yani kama polisi, mambo ya polisi jamii. Niseme tu binafsi labda na kwa wenzangu kwa hichi ambacho tumekipata leo. Kwanza tunamshukuru Mungu sana. Yaani imetuondoa katika hali fulani kama ya unyonge. Hatukutegemea kukumbukwa kama tulivyokumbukwa leo hii. Binafsi mimi ni mstaafu wa 2019. Baada ya kupata taarifa hizi kwamba wastaafu wote wa mkoa wa Dodoma tutahitajika leo hapa tarehe 28 ya mwezi wa pili 2025. Nilisema tu nikamwambia Mungu asante na nikashukuru sana kwa zawadi ya RPC Afande Katabazi.
Naitwa Sergeant mstaafu wa polisi Selemani Msuta, niko hapa Dodoma. Tumealikwa kwenye kikao na Kamanda RPC Katabazi kwa lengo la kujenga famili ya kipolisi baina ya wastaafu na wale ambao wako kazini. Kazi kubwa tunayoifanya ni kufahamiana, kukumbushana misingi ambayo ya mshikamano. RPC Katabazi ametumia jukwaa lake la kazi ili kutuona sisi ambao tumestaafu kwamba ni ndugu zake, na sasa tuna wajibu wa kusaidia katika jamii kudumisha amani, ulinzi na mshikamano ambao Jamii inahitaji huko mitaani. Kwa kweli tumeshukuru sana. Tumefurahi kwa sababu tumebadilishana mawazo, tumempa ya kwetu ambayo tunayo na yeye akatupa ya kwake, tumebadilishana na misingi, na hata hivyo tumeazimia kwamba tutakuwa tunakutana mara kwa mara ili kukumbushana na kuwekana sawa.